Wa kike ndio nilomkuta naye pale ambaye ndo Esma, ndo sister yake ile mkubwa ni Esma, afu anakuja Nasibu ya.
Esma. Yes.
Yaani ndo nafahamu, lakini wengine nimezaa tu na mwingine.
Okay, sawa sawa. Tumesikia sikia kuhusiana na mtu mmoja ambao tunaambiwa pia ni mtoto wako anaitwa Zubeda na tumeshindwa kuelewa ni mtoto wako kivipi. That's why mara ya kwanza nimekuuliza una watoto wangapi ukaniambia wanne. Sasa huyu Zubeda anatokeaje huyu?
Zubeda ni mtoto wangu.
Yes.
Mtoto lazima kuzaliwa naye na usitegemee kama unaweza kuwa mgonjwa ukasaidiwa na ndugu yako. Hiyo nilitokea ni mtoto wangu wa hiari, kusema kweli ndio alonipa support mpaka ya miguu. Wakati fulani nilikuwa naumwa miguu, afya yangu ilikuwa sio njema. Yeye alikuwa Ulaya, akaja akanifuatilia kwa sababu na ile issue ilivyotokea naye aliiona, aliimisi, akaona angalau anacho kidogo na sio lazima mtu uwe nacho kutoa, sio utajiri. Akasema mzee, basi tutakuwa pamoja, nikija Tanzania nitakuwa nakuja kukuona, tunaangalia maisha yako mpaka utapofikia. Kusema kweli kalifuatilia ile swala mpaka sasa hivi, kusema kweli nilijua utani. Kweli ameendelea hivyo na mpaka sasa hivi tupo navyo, na mpaka juzi nilikuwa naye, na imani sasa hivi katika mipangilio yake ya kusafiri, na imani ana muda mrefu anaondoka zake kuelekea Ulaya.
Yes.
Ya, ni mtoto wangu wa hiari kusema kweli. Kajitoa kunipa mimi baba kama kuna mwingine anaweza kuona wewe sio baba yake, kuna mwingine anatamani kupata baba kama mimi.
Okay, huyu mlijuanaje sasa huyu?
Zubeda alinifahamu mimi wakati nilikaa nilivyokuambia nilikuwa na matatizo ya miguu. Kwa hiyo baada ya kuniona katika pilika ambazo na mimi zilinitokea ilimtanchi. Ikabidi nitafuta yeye kwa Ulaya, lakini alituma watu wakaniona, kana nipa support ya kimaisha, maisha yakawa yanaendelea kusema kwa. Ndio mfano akija huku sasa hivi tunaonana kama hivi mnavyoona.
Okay, sawa. Ulikuwa na tatizo la miguu na alikuona yeye yuko Ulaya. Ina maana Diamond Platnumz hakukusaidia kabisa katika tatizo lako ambalo ulikuwa nalo.
Hii tatizo bana, story ndefu sana, ina haja ya kuzungumza, ni kiundani kifamilia kama nilivyokuambia. Kichagua riski, akili kusitegemea kama ukawa ndo umevuna shamba la mahindi ukategemea unaweza ukala mwindi, unaweza ukavuna shamba lakini vitu vyote vikauzika akatumia watu wengine. Ilikuwa ni riziki yangu au sio riziki yangu, ilikuwa haijapangiwa. Kuna mifano midogo mingi inawezekana labda alikuwa anampa dada yake ananiletea, lakini kwa upande wa pande nyumbani kwa nakaa na umauma, muda mwingine walikuwa wanakuja, hata mama yake alikuwa anakuja na Romeo hapa na Sister Mwajuma walikuwa wanakuja kunicheki. Ndio maana nasema historia mimi mwenyewe mpaka nimepata mshangao tu, iache, yaani kuyarudia rudia tena inakuwa kama gumzo tu la siku zote ambazo tunalizungumzia.
Yes. Yanakumbusha kidonda.
Kwa sababu mimi naumwa miguu alikuwa mwenyewe, Sandra mwenyewe alikuwa anakuja hapa. Alikuwa anakuja damu Mwajuma anakuja kuniangalia. Umeona bwana. Sasa tena imekuja kutokea, kwanza nilipata na mshangao, unajua. Ndio ninasema sijui imetokea kitu gani.
Pole pole.
Asante, ni vitu vya kawaida tu.
Okay, Diamond Platnumz ashawahi kuja hapa toka alipokuwa star. Nadhani nazungumzia hii miaka 4 ya nyuma. Ashawahi kuja hapa au toka zamani?
Mara mwisho alipokuwa na Wema Sepetu ndo kosa kuja tena hapa. Baada ya kuachana na Wema Sepetu, lakini alipokuwa na Wema Sepetu muda kila time alikuwa anakuja hapa. Yaani must lazima wapite jioni hapa. Lazima waje kunipiga hai salamu, tunapigana salamu, tunapiga story, anaondoka. Ndio maana nilimzoea sana Wema, kuwa naye karibu sana wakati ule.
Kwa hiyo mpaka sasa namba za Sister Wema unazo na unaweza kuwasiliana vizuri.
Yote akiwa na shida naweza ngapiga tukapiga naye story tu, vipi jambo? Sema kwa anapokeaga namba zangu tunasalimiana tu kawaida basi.
Okay, sawa. Pale katika lebo ya WCB, Diamond Platnumz yeye ndo mkurugenzi pale, yeye ndo mkubwa top, na amezungukwa na watu wengine mbalimbali kama wakina Rayvanny, wakina Lavalava na wengine. Vipi hawa nao walishawahi kusema labda siku moja kuna mzee wetu pale tumtupie shilingi 200 shilingi ngapi, au nao wanafuata nyendo za brother mkubwa?
Sio kwamba kutoa sio tajiri, kutoa roho nafsi. Na kitu kishaanza na mtendaji mwenyewe, mpambe inakuwa ngumu sana kufuatilia kitu ambacho bosi mwenyewe akihitaji. Kwa sababu utaona kama unajipendekeza, sitoshe inawezekana labda ukakofishana hata na bosi mwenyewe ukakosa hata kazi yenyewe. Mimi naona hamna chochote kilichokuwepo zaidi wakati ule nilipokuwa naalikwa katika shughuli kwa tunapeana hai kule kule basi. Hamna kingine chochote ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Diamond Platnumz hata kukutumia ile hela kidogo tu, labda kama tunavyoona anafanya matanuzi, lakini kwa baba hapana.
Ayo hamna sasa hivi, hamna kabisa hiyo. Biashara ishaingia chumvi.
Okay. Sawa sawa. Ngoja tuame kidogo tutarudi. Tumeona Foa, tumzungumzie kama msanii mkubwa sasa hapa Tanzania. Tusizungumze katika hiyo issue ya mwanao. Vipi katika Foa hii unaizungumziaje na wewe umeionaje?
Ya kwenye
Hii 4 ambayo imeweza kutoka sasa hivi, issue mpya ambayo ameintroduce Diamond Platnumz, tumeona nyimbo mbalimbali zikitolewa katika hiyo project yake ya 4.
Maisha sielewi alifuatilia vipi, ila tu mwenyewe yuko katika mahangaiko. Unajua mtu hata akiwa tajiri vipi riziki na pesa. Ndio maana tunaona kina Baba Alesa wanaweka paka pipi, wanaweka maji nini, ili wanaogopa tu kudhalilika kusana na nini? Utajiri kitu kingine, afu kija bahati mbaya au vipi, kija kufilisika kinakuwa kitu ambacho cha ajabu.
Teacher, yes.
Ndio maana mtu chochote anachoona kinaingiza kwenye faida kwenye maslahi yake, anaifanya hiyo kazi. Ndio inakuwa kitu kama hicho hapo.
Okay.
Kwa hiyo hilo swala nadhani itakuwa kafuati mwenyewe, yule akosi kufuata kitu ambacho anachokihitaji, kwa sababu sasa hivi kashakuwa mkubwa, anajuana na watu wengi, anatembea nchi mbalimbali. Kwa hiyo mipango mikakati mingi tu ana uwezo wa kuifanya mwenyewe, akiamua basi anakuwa na uwezo wa kufuatilia.
Okay, sawa. Na kuhusiana na ugomvi wao ambao wanao Diamond Platnumz pamoja na lebo nyingine, hususan Harmonize na Alikiba, tuzungumzie wewe kama shabiki tu wa muziki, unauchukuliaje huo?
Haya mambo ya kawaida kama maisha tu. Sasa kama Simba na Yanga na Coast na Azam, kila mtu ana timu yake, kila mtu anapenda chake, hapendi mtu kudondoka. Au mnaona muda wanakaa pamoja wanazungumza tu, ila katika masuala ya kikazi kunakuwa kuna ushindani fulani, kila mtu anahitaji awe juu katika maisha. Ni mambo ya kawaida kimaisha ndio kusema kweli, lakini naona wako katika kitu kimoja, wako katika maendeleo. Kila mtu anataka amzidi mwenzie.
Sawa sawa.
Ya, mimi naona ni kitu ambacho kwenye fight ya life tu. Hamna ugomvi wa aina yoyote, maana sija kuona watu kanane wala vipi. Wakiachana onekana mikwara tu ya maisha, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa sawa. Mzee, hapa ni kwako au umepanga?
Hapa nyumbani kwangu kusema kweli.
Ni nyumbani kwako kabisa.
Ya, nyumbani kwangu kabisa.
Tulisikia skendo moja mbili tatu kuhusiana na hapa kwamba pengine pameandaliwa na bwana mkubwa Nasibu Abdul. Ni kweli kwamba ni yeye amepandaa au ni jasho lako mwenyewe hapa?
Hapa kwangu, hapa nyumbani kwangu, pata mwenyewe kwenye maslahi yangu mengine. Ni hilo tu la kusema kweli, sina lingine la kuzungumza kwa waambia wananchi. Hapa ni kwangu mwenyewe.
Okay, sawa. Na tunaona kuna vyumba mbalimbali, hawa unaokaa nao ni wanao au pamepangishwa bwana? Huenda na mimi nikaja kuomba chumba nipange hapa nyumba ya baba superstar mkubwa.
90% nabaki na familia, ni wachache tu. Simu niliyochukua naweza katokea dharura kutaka kupiga rangi au kupaka kulipa umeme, maji, kwa sababu na vyumba vipo, basi huwezi kung'ang'ania, unachukua kama watu wawili watatu nao wananisaidia kwenye maisha.
Yes. Okay, sawa sawa. Na tuliona siku moja ukiimba, tuliona mitandaoni ukiimba ule wimbo sijui unaukumbuka kidogo ule?
Ya Abdullah huyu.
Yes, yes.
Ya, ile nyimbo sio yangu kama siku zote ninavyozungumza. Ile nyimbo ya bwana mdogo mmoja Sungura, sio moja kusema kwa nyimbo zilizoingizwa kwenye vipande za hapa kampani. Bwana dogo wengi sana anapaga kampani. Ndio maana nasema mtoto mwenye kutaka kunimpe kampani kwenye kipande cha movie, kipande cha muziki, kama akija tukielewana mimi nampa support tu. Siwezi mtu kamnyima kumpa support, hujui anataka kutoka kwenye ndoto gani au hujui nani anataka kusaidia. Yaani inakuwa nyimbo nyingi tu ambazo nimeimba imba kusema kweli, na hapa support watoto zangu nao waangalie katika maisha, labda hujui mtu atakusaidia nani.
Yes.
Mtu anakuja kuomba mzee bwana nisaidie kitu kama hicho, kutokana kitu chenyewe kwako hakina ugumu, unampa tu support, unamsaidia tu. Yeah.
Kwa hiyo nikusema kwamba wewe pia ulishawahi kuwa msanii kabla ya mwanao Diamond Platnumz.
Sijawahi kuwa msanii, nimesema tu niliwapa support watu kitu kama hicho. Sema watu nilivyofanya ile kazi wakapenda, wakasema mzee, kwa nini sio msanii nao ukatoa vipande vyako, sisi tuko tayari kuwa mtu wetu tukupe support.
Yes.
Nikamwambia nitacheki, kama itakuwa okay nitapiga fight, kama itakuwa sipo okay nitapoishia basi nitaishia hapo hapo.
Ila katika huu wimbo Dudula Yoyo ambao uliutoa, kuna siku Diamond Platnumz alikuwa akiperform, alianza na hiyo issue kwanza, akaipiga, afu baada ya kuipiga hapo ndipo akaja na wimbo wake.
Ndio.
Hii ina maana kwamba alikukubali mzee wake. So kama alikukubali mzee wake, vipi mlifika jitihada gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha una rekodi ikizingatia yule na studio pale WCB?
Kama alivyosema hata akiniita baba yake mlezi, baba mlezi naye bado ana haki yake, akapenda akafanya changu kwa hivyo karibuni. Ni mambo ya kawaida, ndio maana nimekuambia tu mambo ya kimaisha yaliyotokea, ndio mimi mwenyewe nikabaki na nini na mshangao. Ndio maana mimi nimeamua kwamba na watu wakanipa mawazo fikra, achana naye, maisha yaendelee, mwe mna peana hai basi. Mwache aendelee, maisha yaendelee, Mwenyezi Mungu amjalie. Siwezi nikamkataza jambo lolote.
Okay. Sawa. Mara kwanza nilikuuliza una namba yake, ukanijibu ndio una namba yake. Na katika mawasiliano unaniambia hapa katikati Mlifanya mawasiliano kwa ajili ya kutakiana sikukuu. Nani alianza kumpigia mwenzie kati ya wewe au yeye?
Kuna mzigo fulani ulipita, kipengele fulani kilipita kwangu, kuna mtu akaniambia msalimie, kamwandikia message nikampa hai, akanipa hai. Nilishukuru kusema kweli kunipa hai. Basi ndio hicho kilichofanyika. Kusema nisipate kuongea kitu ambacho kinginecho ambacho hakijawahi kufanyika, itakuwa naongea si ukweli.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na kuhusiana na wajukuu zako hawa sasa, sisi tunajua wajukuu zako au ni wajukuu wa Yari hawa wakina Tifa, watoto wa kina Mobeto, wengine wako Kenya kule. Vipi hawa wanakufahamu vizuri?
Mimi sijawahi kuonana nao zaidi ya watoto, zaidi ya mtoto wa Mobeto ndio nilikuwa nao karibu mpaka nikamtoa. Nadhani hata ukifungua kwenye mitandao utanikuta. Ni maana nilienda bado mdogo, sijaenda mkubwa hivi. Labda story kidogo anaweza akaipata kwenye picha zake, akiangalia anaweza akamuuliza mama, huyu mzee katokea wapi, anaweza akapewa introduction zangu.
Yes.
Yeah, kitu kama hicho.
Lakini akina Tifa hawa mpaka wameenda South Africa na mara nyingi wanarudi hapa.
Sifa sijakutana nao mara nyingi. Sasa nikutana na yule mke wangu wa Kenya na Hamisa Mobeto, ndio nilishirikishwa kusema kweli katika shughuli zao.
Okay, sawa sawa. Na vipi sasa kuhusu wakwe zako hawa wengine? Hawajawahi hata kukumbuka kwa njia ya simu japokuwa hujaonana nao?
Unajua ogopa sana umaskini, unajua umaskini kitu kibaya sana.
Yeah.
Kama mtu una kitu basi unakuwa una kitu uthaminiwe. Mimi naamini na mwenyewe kama mwenyewe ambaye alikuwa anamfuata afu kwa naye karibu haipo na mimi, wao sio rahisi tena kushika bendera au kunifuatilia mimi, inakuwa ngumu. Mchezo ndio ushaisha tayari hapo.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Okay, tulisikia mara ya kwanza kwamba unasema ukifa wewe asishiriki katika mazishi. So bado kinyongo hicho.